Ndugu mwenyekiti, ndugu wajumbe, kama alivyosema katibu wa CCM wa wilaya, nisiwe na hotuba ndefu, ninayo maneno machache sana. Jambo la kwanza, hili ni kwa wajumbe wa mkutano huu. Katibu amesema tendeni haki. Mimi ninasema kura yako ina thamani kwa sababu imebeba maslahi mapana ya Chama cha Mapinduzi. Kura yako ina thamani kwa sababu imebeba maslahi ya kina mama wa wilaya hii ya Ukerewe. Kura yako ina thamani kwa sababu imebeba maslahi yako wewe mwenyewe. Kwa sababu hawa tunaowachagua leo tunawatuma serikalini kwenda kufanya jukumu muhimu kabisa la usimamizi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilani hii imelenga kupeleka huduma za kijamii kwa wananchi. Ilani hii imelenga kuboresha miundombinu. Ilani hii imelenga kunyanyua hali na uchumi wa wananchi wetu. Wewe kama sehemu ya Chama cha Mapinduzi, wewe kama sehemu ya wananchi, kura yako ina thamani. Huu ndio ujumbe wangu siku hii ya leo. Jambo la pili, watiania, wale mtakaopata bahati ya kuchaguliwa leo, mnakwenda kuwawakilisha kina mama serikalini, na hii ni kwa mujibu wa katiba ya CCM, lakini vile vile kwa mujibu wa katiba ya nchi. Serikali za mitaa kwa mujibu wa ibara ya 145, 146 katiba ya nchi imetoa nafasi kwa wananchi kuwepo kwa serikali za mitaa kama mnavyofahamu. Leo tunapeleka wawakilishi. Mnayo majukumu muhimu sana kwa ajili ya wapiga kura wenu hawa, kwa ajili ya wakina mama, lakini kwa ajili ya wananchi. Wale watakaopata bahati, nendeni mkawakilishe wananchi, mkashughulike na maslahi ya watu, mkashughulike na maslahi ya kina mama hawa walioko hapa. Na ndio maana tulisema kura ya kina mama hawa ina thamani. Msiende kule kufanya ya kwenu. Baada ya muda tuanze kuwaona shughuli yenu ni kuupara tu, kama mnakwenda kwenye mashindano ya urembo. Haya sio maslahi ya wanawake walioko katika eneo hili. La tatu, jamani, jueni kwamba hapa tulipo Mungu kishaamua mtu wake. Yaani hapa tulipo wawakilishi tayari Mungu ameshafanya nini? Amekwisha wateua. Sisi ni daraja tu. Hakuna sababu ya nongwa. Ukipata mshukuru Mungu kwa sababu upo katika wateule wake. Ukikosa jua Mungu hajakuteua, pengine amekuteua kwa jambo jingine. Hakuna sababu ya kutiliana nongwa. Maanake chaguzi hizi huwa zinaacha nongwa kwa watu.
Lengo la mkutano huu ni kupiga kura za maoni za madiwani wetu wa viti maalum watakaoenda kutuwakilisha ndani ya halmashauri yetu ya wilaya ya Ukerewe kwa maana ya serikalini. Ndugu zangu, mmesikia hotuba za viongozi wetu, mmesikia kauli za viongozi wetu wakuu wa chama. Kama mnavyojua, UWT ni mtoto wa Chama cha Mapinduzi. Chama kina jumuiya tatu: vijana, wazazi na UWT. Sisi sote tuko chini ya Chama cha Mapinduzi. Ndio maana mnaona mlezi wa Umoja wa Wanawake Tanzania wilaya ya Ukerewe ni katibu wa Chama cha Mapinduzi, lakini baba yetu ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Malezi tuliyopewa, maadili tulionayo kama viongozi, nina imani mkutano huu tunaenda kutengeneza hatima ya jumuiya yetu kwa maslahi ya Chama cha Mapinduzi. Yote haya tunaenda kufanya maamuzi kuhakikisha tunakisaidia chama. Kama mnavyojua, jumuiya ya wanawake tunaitwa jeshi kubwa kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinategemea kina mama kila hatua zote, na si chama tu, serikali inategemea kina mama, familia zinategemea kina mama, jamii inategemea kina mama. Na imani kina mama wa Umoja wa Wanawake Tanzania wilaya yetu ya Ukerewe, mtaenda kufanya maamuzi si kwa maslahi yenu, bali ni maslahi ya jumuiya pamoja na chama chetu. CCM oye! Niwakaribishe sana katika mkutano huu, mkutano ambao tunaenda kufanya kwa uwazi, haki, lakini kila mtu atashuhudia kwa macho yake. Tumejiandaa vizuri, ofisi yenu, kamati ya utekelezaji iliweza kujipanga vizuri kuhakikisha mkutano huu unaenda kwa uwazi, haki na kweli. Kwa hiyo kila mgombea naomba niwatoe wasiwasi, mtapata haki yenu ya msingi, hakuna kitakachotokea haki ya mtu ikaporwa. Tutakuwa na mkutano wa wazi, mtapiga kura kwa wazi, kura zitahesabika kwa uwazi, kwa sababu tupo hapa kuamua maamuzi kwa maslahi ya jumuiya na chama chetu. Kina mama oye!
Kwa jina naitwa Benina Chilato Ekisabeli, ni mjumbe kata ya Bwisya, tarafa ya Ukara. Nimefika hapa kwa ajili ya uchaguzi wa kuwachagua madiwani wetu wa wilaya ya Ukerewe viti maalum. Uchaguzi huu ninavyouona unaenda vizuri, ni uchaguzi ambao ni wa haki na amani, na ninaomba baada ya kuwa tukimaliza uchaguzi, naomba viongozi wetu ambao wako kwenye itifaki ya kuhesabu kura, basi wahesabu vizuri na haki na amani itendeke. Sisi wajumbe tumechagua bila shida yoyote, tumewachagua viongozi tunaowapenda. Tunashukuru kwa maandalizi yaliyofanyika. Mpaka sasa tunaendelea kupiga kura, maana tarafa zingine bado hatujamaliza. Tumeshapiga tarafa mbili, bado tarafa nne. Kwa hiyo tuko katika mikakati hiyo ya kuendeleza kazi iliyotuleta.